Meli ya kwanza ya kifahari ya kubeba watalii mwaka huu wa 2009 imetia nanga katika bandari ya Mombasa. Meli hiyo kutoka visiwa vya Ushelisheli ina jumla ya watalii 1600. Kulingana na mkurugenzi wa shirika moja la kutoa huduma za usafiri kwa watalii, Bwana Halid Shapi, wengi wa watalii waliofika walitoka Ufaransa, huku wengine wakitoka Italia, Uhispania na Uingereza.
It is assumed that once the financial crisis settle, we will be able to see more ships coming into Mombasa as well. The Indian Ocean is still not fully explored by these passenger liners.
Meli hiyo MV Costa Europa inatarajiwa kufanya safari nyingine nyingi hapa nchini hadi mwisho wa mwezi wa tatu. Punde tu walipowasili, baadhi ya watalii walinuia kuzuru mbuga ya wanyama ya Tsavo, huku wengine wakivinjari katika jiji la Mombasa. Mjo wa watalii hawa ni ishara nzuri kwa sekta ya utalii iliyopigwa jeki na matangazo na harakati kabambe kwamba ipo katika mwamko baada ya sura mbaya ya mwaka jana wakati wa machafuko ya uchaguzi. John Juma, KTN Leo.